Nisema ngojera. Hodi hodi uwanjani, hivi leo kuna nini? Mbona watu wapo wengi hivi leo kuna nini? Leo ni siku ya kukabidhiwa madarasa ya awali. Darasa vioo vilivyoko darasa limependeza. Hata pale kwa madarasa. Kwanza tunashukuru sana kwa kutupa madarasa, mkiwa na mabati tujenge na vyoo.
Zangu, lazima tujenge utamaduni wa kusema asante. Wadau wetu hawa Songas hawana jambo kubwa wanalolihitaji kutoka kwetu zaidi ya sisi kuwaombea afya njema na kushirikiana nao na kuwaombea kazi wanayofanya iendelee kudumu ili wazalishe zaidi, wapate fedha zaidi, na kile wanachokipata sasa wakirudishe kwenye jamii. Kwa hiyo ujio wangu hapa ni kuonyesha kwamba nimethamini kazi kubwa iliyofanywa na ninyi Songas. Ndio maana nipo hapa. Kwa hiyo kwa dhati ya nafsi yangu nimekuja kuwashukuru sana Songas kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Kwetu sisi msione kama mmetupatia milioni 74. Kwetu sisi mmeisaidia serikali katika utoaji wa huduma ya elimu ya msingi. Kwa hiyo tunawathamini sana na tunathamini sana mchango huu. Lakini lingine muhimu ambalo limenifanya niweze kuja hapa, wakati mwingine mnafanya kazi kubwa na njema hazionekani na hazisikiki. Lazima tujenge utamaduni wa kufanya kazi mnayofanya hii ya kurudisha kwenye jamii isikike na ijulikane. Wadengereko wana msemo wao, wanasema a business with no sign is a sign of no business. Sasa ni lazima tuhakikishe kila biashara iwe na alama. Hii biashara ambayo mmeifanya hapa ya kuisaidia serikali, kushirikiana na serikali, kutoa huduma ya elimu, lazima ijulikane na isikike kwamba Songas pamoja na kufanya kazi njema ya kuzalisha megawatts za umeme, lakini bado wanarudisha kwa jamii kile ambacho wanajaliwa. Asanteni sana na tuwapigie makofi mengi sana wenzetu hawa wa Songas. Baada ya utangulizi huo, nimalize hotuba yangu kwa mambo matatu muhimu. La kwanza, nimemsikia mwenyekiti wa kamati ya shule. Wakati mwenyekiti wa kamati ya shule anazungumza hapa, nikawa najiuliza ni sehemu ya walimu, ni mkuu wa shule, ni mwalimu mkuu msaidizi, ni mtaaluma, lakini nilichojifunza kumbe tunao wazazi ambao wanaifuatilia sana elimu. Asante sana mwenyekiti wetu wa kamati. Umezieleza vyema changamoto zote zilizopo kwenye eneo hili. Ziko ambazo zinahitaji tuweze kuzichukua kwa haraka na kuzifanyia kazi kwa haraka, na yako ambayo yanahitaji tu kujenga uelewa kwa wazazi wetu. Sasa nianze na hili la uelewa kwa wazazi. Elimu ni gharama. Elimu ni gharama, ndugu wazazi. Na gharama ya elimu inaanza kwa kuhakikisha kwamba wewe mwenyewe una utayari wa kumsimamia mtoto apate elimu. Na elimu ndio urithi pekee ambao haudanganyi. Lazima tuweke kipaumbele sana kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. Serikali imekuwa ikifanya jitihada kubwa ya kusaidiana nanyi wazazi ili watoto wetu wapate huduma ya elimu. Na katika hilo kuna kitu kinaitwa waraka wa elimu bila malipo. Waraka huu baadhi ya watu hawautumii vizuri, na waraka huu baadhi ya watu hawauelewi vizuri. Ukiusoma huu waraka umegawanya majukumu ya kila mmoja. Majukumu ya mzazi ni yepi? Majukumu ya serikali ngazi ya mtaa ni yepi? Majukumu ya shule ni yepi? Majukumu ya mmiliki wa shule ambaye ni mkurugenzi kwa niaba ya serikali ni yepi? Kila mmoja amepewa majukumu yake. Sasa mimi nawapeni majukumu yenu. Majukumu ya wazazi na serikali ngazi ya mtaa yanayosema kwenye waraka, ya kwanza inasema shule ya msingi ni mali ya mtaa ama mali ya kijiji. Kwa maana miundombinu hii yote hii ni mali yenu ninyi wenyewe. Shule ya sekondari ni mali ya kata. Kwa hiyo shule hii ni mali yenu Wanakunguru.
Ni mali yenu. Huo ni wajibu wa kwanza mliopewa na waraka. Sasa ukishakuwa na mali hivi, kuna mtu anaweza akawa ni mmiliki wa mali alafu hailindi mali yake? Inawezekana? Lazima ulinde mali yako, kwa sababu hii ni mali yenu kwa mujibu wa waraka. Wajibu mwingine mlionao ni kuhakikisha watoto wanapata chakula shuleni. Ni wajibu wenu. Kama ambavyo watoto wakishinda nyumbani wanatakiwa kula, na wakiwa shuleni pia wanatakiwa wafanye nini? Wale. Ni wajibu wenu. Wajibu wa mahitaji ya mtoto kwenda shuleni, sare, viatu, madaftari, wajibu wenu. Huo ndo wajibu uliowekwa ndani ya waraka wa elimu bila malipo. Kinachofuata hapo sasa ni namna ya kutafsiri waraka na utaratibu wa kutekeleza waraka. Tafsiri ya kwanza, kama tumesema watoto wetu wale shuleni, mnakutana kamati ya wazazi, mnakubaliana ili watoto wetu wawe shuleni, watakula chakula cha aina gani, kina gharama kiasi gani, mfumo ambao utatumika ni upi, mnakubaliana. Yale mliokubaliana ambayo ni ya uhalisia mnayaandikia, mnaleta sasa taarifa wilayani, mnapitishiwa kibali, mnaendelea ili watoto wetu wale shuleni. Huwa nasikitika ninapoona kwamba baadhi ya shule eti watoto hawali shuleni. Huu ni wajibu wa mzazi wa kudumu. Kwa hiyo rai yangu ni lazima afisa elimu tuhakikishe kwamba michango inayoibuliwa kwenye ngazi za shule iwe ni michango halisia, michango shirikishi, michango ambayo watu hawajaongeza ongeza, ili wazazi wawe tayari kuchangia. Wajibu mwingine ni kwenye kuchochea taaluma. Vizuri tu. Hapo na kwenyewe ndio kunakuwa kuna kanongwa sasa. Kuna maeneo mengine wanawafanya wazazi wapate hasira kwa kuja na michango inaitwa speed test. Sasa Jumatatu speed test 500, Jumanne 500, Jumatano 500, Alhamisi 1000, Ijumaa. Sasa unajiuliza hizi testi za kila siku ni zipi? Hayo ndio manunguniko ambayo wanayo wazazi. Hakuna mzazi anayegomea kuchangia, lakini anachangia nini? Kwa hiyo mimi niseme kama kuna jambo hapa linahusisha ulinzi, niwaambieni kama mzazi mwenzenu kwamba jukumu hilo ni la kwetu sisi wazazi. Lazima wale walinzi tuwalinde, kwa sababu mali hii ni mali ya mtaa. Kwa hiyo hilo naona nilisisitize kwa mfumo huo. Iko changamoto ya vyoo umeieleza hapa. Nilikuwa nazungumza na afisa elimu hapa, idadi mlio nayo ni kubwa sana. Tunajua kazi njema anayofanya Mheshimiwa Rais kwa sasa kutujengea madarasa pamoja na matundu ya vyoo. Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri sana. Ndani ya mwaka huu Rais wetu mpendwa ametuletea upande tu wa elimu msingi kupitia program ya Boost. Ametuletea bilioni 1 na milioni 509 ambazo zimejenga madarasa zaidi ya 70 na pamoja na matundu ya vyoo zaidi ya 50 na. Tumejengewa shule mpya kabisa. Ukienda Tegeta A pale kuna shule mpya kabisa ya kisasa ambayo haikuwahi kuwepo. Tunajenga shule nyingine mpya kabisa kule Mbezi Msakuzi. Lakini tumejenga madarasa kule Msumi, tumejenga madarasa kule Makoka, maeneo mengi. Rais wetu mpendwa ameendelea kufanya kazi njema sana, madarasa pamoja na matundu ya vyoo. Kwa hiyo hata hapa ni lazima mipango hiyo iendelee kuwepo. Na kwa bahati nimeteta hapa na afisa elimu katika mwaka unaoanza wa fedha, na kwa namna ambavyo pia mheshimiwa diwani wenu ameendelea kupaza sauti kuhusiana na changamoto ya miundombinu kwenye maeneo haya. Matundu ya vyoo yatakayoletwa hapa ni matundu mangapi? Aseme mwenyewe msikie, ili msije mkanisuta baadaye. Mangapi?
Mwaka ujao wa fedha tutaweka matundu 12, 6 kwa wavulana, 6 kwa wasichana.
Kwa hiyo hayo ndio matundu ya vyoo yatakayokuja hapa. Kwa hiyo sasa mwisho kabisa, asanteni kwa kunisikiliza.